Methali ni 20 kutoka 20 hadi 25. Acha tuombe. Baba, ni asanti, ni wakati mwingine na neno lako. Jehova, nitumie tu kama chombo chako. Watoto wako wakionywa wakabadilika, wakifundishwa wakasikia. Mungu Baba akibarikiwa abarikike. Sifa zote na shukrani zote ni kwa upande wako, na ni katika jina la Yesu Baba tuomba atakuamini. Amen. Nimesema proverb ama Methali 20 mstari wa 20 hadi 25. Number 20. Mũgeki ithe kana nyina kĩmũrĩ gĩake gĩkahorera nduma-inĩ o ĩrĩa njirũci. Mwenye analaani baba yake ama mama yake, mwangaza wake utasima kwa giza. Haleluya. Mtu yoyote ule usaisikia akiongea neno, unakaa chini akiwa mchungaji ukasikiza neno kwake, huyo ni baba yako ya kiroho. Mzazi wowote ule amepita miaka, ako kama mama yako, ako kama baba yako, huyo ni mzazi muheshimu. Hakuna vile mtoto wa Mungu, hata nikiwa kuhani na salani baba yangu ama mama yangu, hakuna vile unaweza kuwa wewe mwenyewe uko na nguvu ya kulaani mzazi. Hapana. Ule mtu mkubwa ndio anabariki ule mtu mdogo. Lakini siku ya leo unapata hata sisi wachungaji, mtu amekushinda miaka, ni walika baba yako ama mama yako, lakini bado anasimama kumlaani. Hapana, haitawezekana. Mũgeki ithe kana nyina kĩmũrĩ gĩake kĩhoyaga nduma-inĩ ĩrĩa njirũci. Hakuna vile unaweza laani mama yako ama baba yako. Kwa wale watu wote wamepita kwa mikono yangu nikiwa kuhani, wakasikiza siku moja nikihubiri, hakuna vile wanaweza nilaani. Kwa sababu ya nini? Siku moja nilikuwa baba yake ya kiroho. Kwa hivyo hata anilaani, hata afunge, hata akatae, hakuna vile anaweza nilaani. Kwa nini? Siku moja alikaa chini nikampea injili. Siku moja alikaa chini nikampea neno. Kwa hivyo hakuna vile ako na njia ya kunilaani. Mwenye hawezi laani baba yake, hata nikuwe kuhani, hata nikuwe bishop, hata nikuwe archbishop, siwezi nikalaani baba yangu ama mama yangu. Asifiwe Bwana. Mafuta haina usasi. Haleluya. Wacha kusemanga ati wewe umevalishwa kola, naambia mama yako acha kucheza na wewe. Haleluya. Wacha kusema umevalishwa kola, ati baba yako ni kalewa. Unamwambia atakuombea ujue mimi ni nani. Atakulaani na hizo kola zako kwenda huko. Haleluya. Hakuna vile laani baba yako ama mama yako, hata kama ni kuhani aina gani. Lazima waheshimu kwa maana ni wazazi. Na mzazi ni Mungu wangapi? Wa pili. Kwa hivyo ukiwa na hizo kola, baba yako ako na neno aseme ubarikiwe. Haleluya. Ukiwa na hizo kola, uko mama yako ako na neno ubarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Number 22. Number 21. Igai rĩigĩtwo na mũhutĩko na mũhiũhũko kĩambĩrĩria, marigĩrĩrio marĩo matingĩtuĩka marathime. Igai rĩgaĩtwo na mũhutĩko kĩambĩrĩria, marigĩrĩrio marĩo matingĩtuĩka marathime. Atĩ ile mali umepata ya bwelele, mwishowe hawezi kuwa imebarikiwa. Ndio napata mama yako ama baba yako alikuwa na ploti na zilikuwa mingi sana, lakini hii pesa ilikuwa ya bwelele. Hii pesa ilimwaga damu. Hii pesa ni kesi ya mtu ulimfinyilia ukapata ile pesa.
Hii pesa ni mtu ulinyang'anya ile mali. Baadaye zile plot unapata wale watoto wameuza zote na wamekunywa pombe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hata ile mali imepatwa kwa bwelele, mwishowe haikuwa imebarikiwa. Ndio napata mtu alikuwa askari mkubwa, unapata mtu mwingine alikuwa wakili, lakini ile mali yote baadaye inakuwa mali ya bwelele kwa sababu haijabarikiwa. Je, hii mashamba iko na baba yako? Je, hii mali iko na baba yako alitoa wapi? Ni jasho yake, ama alikuwa MP, ama alikuwa governor, ama alikuwa mtu wa serikali akachukua mali ya bwerere? Wacha nikwambie, baadaye ile mali haijabarikiwa. Asifiwe Bwana. Sasa naye anasema hiyo ya sadaka imebarikiwa. Ya sadaka ni wewe mwenyewe umepea Mungu, nami ndio napelekea Mungu. Haleluya. Hapa tuelewane. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hiyo ya baba yako ya bwerere, sababu alikuwa mzee wa kijiji anapokonya watu mpaka ng'ombe, alikuwa mzee wa kijiji akapokonya watu mpaka mashamba, hiyo mali baadaye haijabarikiwa. Haleluya. Na ndio napata siku hizi maneno yanaenda vice versa. Mzazi anakufa anaacha mali mingi sana. Ile mali ilikuwa ya bwerere, watoto wanaingilia pombe, wanaingilia maneno ya dunia, ile mali yote inatawanyika na wanakuwa bado maskini. Asifiwe Bwana. Lakini kama mali ni ya haki, huyo utajiri unakuliwa na uzao. Kama mali ni ya haki, ile utajiri hata Mungu akiwa juu mbinguni na anafurahia na anabariki ile utajiri, unakuliwa na uzao. Asifiwe Bwana. Lakini kuna mali ingine ya bwerere. Jehova anaongoja tu kusanya ile mali, mwishowe analeta magonjwa kwa familia, ile mali yote inaenda. Kwa hivyo ni vizuri kukuwa na mali ya haki. Na nizo mali ya haki ni gani? Ni ile umepata kwa ile njia iko sawa. Lakini ile ulipewa na watu uogose, ukachukua ile mali, nataka nikwambie baadaye itakuja kuisha. Number 23. Tiga kuga atĩrĩ, ũru kwĩrĩhĩria nĩndĩrĩhagĩria, eterera Jehova nake nĩarĩkũhonokagia. Ati wache kusema lazima ujilipishe, ogoja Jehova, yeye ndiye atakulipia. Usijali na wale watu wanapigana na wewe, wachilia Mungu, yeye ndiye atakupigania. Usijali na wale watu walikupokonya mali, wachilia Mungu, yeye ndiye atakulipia. Usijali na wale watu wako kinyume na baraka yako, wachilia Mungu, yeye ndiye atakuwa kinyume na wao. Lakini watu wengi sana wanasemanga na macho itoke macho. Watu wengi sana wanasemanga back to the sender. Hiyo haifai. Neno nakwambia asubuhi njema, ni vibaya kujilipiza. Wachilia Mungu alipishe. Ni vibaya kujipigania. Wachilia Mungu akupiganie. Usichukue sheria ya Musa ya kusema macho itoke macho, ya kusema nimerudishia mwenyewe miale. Wachilia Mungu. Wewe haujui miale ilirushwa saa ngapi, haujui yale mawe ya Goliath walirusha saa ngapi, lakini Mungu mwenyewe anayaona yote. Mwachilie, wacha kujilipisha. Asifiwe Bwana. Kwa maana tuko na watu wengi sana wanakuanga wepesi wa kujilipisha. Tuko na watu wengi sana wanakuanga wepesi wa kurudisha miale. Hata akisimama akiomba anasema back to the sender, each and every weapon against me Nimerudishia mwenyewe. Hiyo haifai. Ni vibaya kujilipisha. Wachilia Mungu. 24. No, 20, 23. Gũthima na mahiga makĩraine nĩ ũndũ wĩ magigi harĩ Jehova. Ratiri ya maheni onayo ti njega. Asifiwe Bwana. Kupima na mawe yenye haijatoshana mbele ya Mungu ni machukizo. Hiyo ina maana gani? Kuna wale watu hata akienda kupima kitu kama nyama pale chini ya ratili anaweka kama magneti kadogo ili achukue gramu kama 50. Akienda kuuzia mtu, mtu akuja na gari kubwa anamuuzia bei kali, lakini mtu wa kawaida anamuuzia bei iliyo sawa. Asifiwe Bwana. Na hiyo ni kitu inakuwaga na hawkers. Hawkers akiona gari kubwa sana amesimama kwa jam, anasauza bei kali kushinda ile kitu aliuzia yule mtu alikuwa anatembea kwa miguu. Hiyo haifai mbele ya macho ya Bwana. Asifiwe Bwana. Hajai nunua kitu kwa street, uliza huyu mtu hii kitu ninunua pesa ngapi? Huko tu kwa mtaa, anakwambia hii ninunua 800. Na akwambia hapana, hii hata ni ya 400. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuuza na mawe yasiyo sawa, hiyo ni chukizo mbele ya macho ya Bwana. Kwa hivyo mtu yoyote muuzie kwa ile bei inafaa. Lakini nikisema namna hiyo, uende kwa estate zingine utashangaa sana. Utaingia estate kama hii Kasarani, upata wale watu wanauza nyanya Githurai na nyanya wanauza Kasarani ni tofauti sana. Ukienda Githurai unapata nyanya moja, nyanya tatu ni bao. Hizo nyanya tu ukipanda kwa mlima ufike Kasarani unapata nyanya moja ni bao. Ukienda Githurai utapata avocado moja ni bao. Hiyo avocado tu panda mlima ufike Kasarani ni 70. Hiyo ni chukizo mbele ya macho ya Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wewe mwenyewe ukiuza unaangalianga mtu sura ama ile estate ametoka, umuuzie bei kali. Haifai mbele ya macho ya Bwana. Wacha kipimo ikuwe moja. Ni kama kumaanisha mtu akununua nyama Githurai anunue 200. Hiyo nyama tukifika Kasarani ikuje 350. Asifiwe Bwana. Hiyo ni chukizo mbele ya macho ya Bwana. Ule tajiri amesimama pale na V8 na yule mtu anatembea miguu, wauzie bei moja wote. Kama wewe mwenyewe umeokoka, Kristo ni Bwana. Kimoyo moyo nasema hiyo ni yako. Mimi nimekwambia ukweli. Haleluya. Yes. Wacha kusema finyilie mtu sababu ako na mali. Uza kitu kwa bei yenye iliyo sawa. Kama namna hiyo, huyo mtu akiingia kwa nauli ameingia kwa madhiri. Inafaa huyo mtu amebeba kutoka Lavington na aingie Nairobi, basi alipe giri moja. Lakini huyo mtu anatoka Lavington wote, kama gari ni 100, wote ni 100, they are equal. Lakini hawkers, ukisimama kwa jamu hivi na gari kiti ya 300 atakwambia 500. Lakini mwanatembea miguu amwambia ni 300. Kwa nini bei ya matatu ama bei ya magari, nauli ya gari wasiweke kwa bei kali? Kwa sababu wewe mwenyewe ni tajiri. Atuingie sababu kuna na protruding stomach. Akamwambia boss, wewe gari ni 200. Mwingine ameingia ni mkonde sana, amwambia boss, wewe gari ni 50. Pima na kipimo moja kama umeokoka, Kristo ni Bwana. Asifiwe Bwana. Hii maandiko naisomanga, nakumbuka wakati nilikuwa makanga, nikiwa Githurai, kunyeshe town, nilikuwa nasimama pale Milano naenda kwa kioo ya nyuma, nafanya mkono hivi, gari ni 100, siongei, kidole tu hivi, sikumenyesha. Haleluya. Siku moja mtu akakuja huduma akanikumbusha, akaniambia, na vile ulikuwa mkali ukiwa makanga. Nikamwambia nimeokoka. Haleluya. Sababu ile kitu inakuwaga tamaa.
Na si ati ile 100 itafikia mwenyewe, ni tamaa tu. Bwana Yesu asifiwe. Watu watakagi ukweli na kutukana sana kuambia namna hiyo. Watakutukana sana. Lakini ni vizuri kupima na kipimo moja. Bwana Yesu asifiwe. Yes. Kwanza hiyo kazi ya barabara Mungu atusaidie sana. Ukienda upata kuna jam na kuna watu wengi, unaongezea gari bei. Na si ati ile pesa afikia mwenyewe, hiyo ni tipu yako. Na bado uko na shida kesho ukiamka bado shida iko. Asifiwe Bwana. Ni vizuri kupimanga na kipimo moja kwa kila mmoja. Ukienda hospitali kama Nairobi Hospital, mwingine aingie Kiambu, utapata ile dawa iko kule ni bei kali, na hiyo dawa ndio iko hapa Kiambu. Asifiwe Bwana. Mama hata CS hapa Pumwani, usikie ni ngiri 5 ngiri 6. Huyo mama tu aende CS Coptic, usikie ni 9000. Na labda ni ule ule tu. Asifiwe Bwana. Kwa nini watoto wa Mungu tusipime na kipimo moja? Asifiwe Bwana. Lakini hapa kuna shida kidogo. Sababu ukienda Safari Park upate chai utapata ni 400. Ukiingia pale Githurai ni ngapi? Bao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ila tili kipimo hii ndio Jehova anasemea. Ukiingia town, sababu umeingia Nairobi, utapata chai hata si ati mzuri vile ni 200 ama 150. Lakini ukiingia hapa Githurai utapata ile chai ni 30 bob. Hiyo ndio Jehova anasema. Nao watu wasemanga ni service. Kwa hivyo ile chai na kunywa hiyo huko Nairobi, maziwa yake ni ya Fresian. Nani amekunywa hapa Githurai, maziwa yake ni ya ng'ombe ya Masai ama ni aje? Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni vizuri maneno ingine uangalie kwa ubali, na Jehova akupee neema ujue Mungu anasemea nini. Hata kipimo ya ratili ikuwe moja. Jehova akusaidie uende town upate kuku quarter kwa hoteli inakuja 250, I mean 350. Hiyo kuku tu uingie pale Githurai ni wanchwani. Wacha kusema ata Githurai ni lihogo. Ni kuku tu bana, watu wanakula. Haleluya. Hiyo kipimo ndio Jehova anasemea. Bwana Yesu asifiwe. Wale wa mama anashuka nywele, napata mwenye anashukia mara kama Buruburu. The style ni ngiri 2,500. The same style hapa Githurai ni 800. Haleluya. Kwa hivyo unapata wale watu wanapima na kipimo tofauti, lakini ukiwauliza wanasema ni biashara. Asifiwe Bwana. Wale wa mama wanatengeneza nywele, ukiamini kucha, ukienda town, huyo mama anatengeneza kucha na ngiri 1,500. Hizo kucha tu na hiyo service tu, aingie Githurai 700 ako complete. Haleluya. Hiyo ndio ile kipimo Jehova anasema. Inafaa kweli? Watu wa biashara akinipata ataniambia niweke biashara zangu. Lakini mimi niwaambia ukweli. Nimesema ukweli. Ukweli, nimesema ukweli. Asifiwe Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie sana. Barikiweni sana. Mungu awabariki na watendee.